Sana kwa siku ya leo ambao umefanya tuje hapa, umetuamsha ukatupatia uhai, tunakushukuru. Asante kwa siku ya leo Mungu wetu ambao umefanya tuje hapa kanisani ili utubariki. Uko na mpango mwema juu ya maisha yetu, na ndio maana ukatuleta mahali hapa ukiwa na mpango mzuri. Hatutatoka bure Mungu wetu, bali tutatoka kama umetubariki, kwa sababu unatupenda. Nakabidhi kila mmoja mikononi mwako, utubariki. Wale wanakuja na wale hawatakuja pia, usiwapite, uwabariki pia. Tunakupatia hii ibada kwa sababu peke yetu hatutaweza. Tushike mkono, utuongoze Mungu wetu. Bariki mhubiri, bariki wale watasoma masomo, wale watafanya chochote kitafanywa katika ibada hii, uweze kutubariki. Na sifa na shukrani zote zikurudie. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu.
Maana baraka zako ni nyingi katika maisha yetu. Unastahili kuabudu Jehova Jireh. Wewe jemedari mwenye shinda Bwana, mwamba imara, Mungu wetu, toleo leo jina lako. Tunainua jina lako tukisema wewe unastahili kuinuliwa. Wewe unastahili kuabudiwa Jehova Jireh. Wewe unastahili Bwana kusujudiwa. Wewe unastahili Bwana kupewa sifa. Unastahili Bwana, unastahili sifa zote, unastahili kuabudiwa, unastahili kusujudiwa.
Unastahili sifa zote. Baba, sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu, ita Baba,
Sisi tunakuabudu,
mbele zako
mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu,
mbele zako Baba,
mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Sisi tunakuabudu. Sisi tunakuabudu. Mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu.
Mbele zako Baba,
Mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu. Mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu.
kwako mikono yetu,
Mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu.
tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Bwana, maana unastahili sifa. Tunakuinua Yesu, maana unastahili sifa Bwana.
Tunainua mikono yetu mbele zako, tunainama Bwana, tukisujudu na tuliabudu jina lako.
Tunainama kwako, maana wewe ndiye Mungu wetu.
Mbele zako tunainama Bwana, tuliheshimu jina lako Bwana.
Tunakuinua Yesu, maana unastahili. Hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe Jehova.
Tunainua mikono yetu tukisema asante Bwana, asante Yesu.
Asante Yesu, asante Baba, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Baba. Pigia Yesu makofi, umpe sadaka ya shukrani.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Basi na tuombe. Hakika Bwana, tunakuabudu, tunanyenyekea mbele zako tukisema wewe ni Bwana. Ni asante kwa wema wako, ni asante kwa ukuu wako, ni asante kwa huruma zako ambazo zina milele. Ni asante hata kwa upendo wako juu ya kila mmoja aliye mahali hapa Bwana. Umetuhurumia Bwana, ukatupea nafasi ya kuingia katika nyumba yako. Na wakati tunaposikia neno lako Bwana, wacha Bwana ukafikie nafsi zetu, mioyo yetu, fikra zetu, ukatuponye, ukatupe nguvu na ukazidi pia Bwana kutukuzwa kwa maisha yetu. Ni asanti kwa kila mmoja aliye hapa Bwana. Tuomba Bwana utoe vizuizi vyote ili Bwana ukafikie roho zetu na kazidi pia Bwana kufikisha ujumbe wako jinsi ambavyo umeuandaa. Naomba unitumie jinsi Bwana upendavyo, na nyenyekea nikisema Bwana ni tayari. Na nasema Bwana sio mimi bali wewe, sifa na utukufu ziwe kwako. Tuomba tukisema Bwana umoja huo ukadumu hapa, na tunakataa mipango yote ya mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninashukuru uongozi wa kanisa kwa kunipea nafasi hii na pia shirika wa Judea kwa sababu waliona ni vyema Awe mnenaji wa siku ya leo. Kwa majina naitwa Ephantus Kimani, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na kwa kifupi tutaenda kutafakari neno la Bwana. Tumekuja na jamii yangu, wanaweza simama tu wapunge mkono ama waje wa santi. Basi ujumbe wa siku ya leo ni uko tu mfupi na kwa mara moja, ambao ni swali ambao linaulizwa, je, waamini? Basi kama ilivyo kawaida ya mtu mzima, ukimuuliza unaamini, atakauliza nini? Bwana Yesu asifiwe. Na ninapotaja ujumbe huo, nataka tutafakari masomo ambayo tulisomewa yote kuanzia Zaburi, Danieli, Zaburi na Mathayo Mtakatifu. Na nitafupisha Mathayo Mtakatifu 13. Hapo 10 na Yesu akapeana mfano na akawa amekuwa na kusanyiko la watu wengi. Na alipokusanyika nao akawapatia mfano na akawaambia, na walio na ufahamu na waelewe. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu alipowapea mfano hapo mstari wa 18 alifafanua na akasema, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. 19, kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule muovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Na akaendelea kusema, lakini kabla hatujaangalia mifano mingine jinsi alivyofafanua, kwanza kabisa anasema mtu asikiapo neno la ufalme asielewe nalo. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama vile niliuliza, je, unaamini? Na labda ukaniuliza naamini nini? Nazungumzia kuhusu ufalme wa mbinguni. Na hapa Yesu akawapia mfano ya kuwa watu wamezungumziwa kwa kirefu, lakini akizungumziwa na asielewe, basi hapo ndipo changamoto inaanza. Kwa sababu nataka tuchukue mifano kama vile Yesu alifundisha kwa mifano. Unapoambiwa jambo na usielewe, inamaanisha hautawajibika, hautatekeleza, hautaenda hiyo hatua nyingine kwa sababu haukuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kuna kitu hakitatimilika kwa sababu ya kutoelewa. Na basi Yesu alipeana mfano na akawa anasisitiza sana. Na akasema mpanzi akawa na mbegu. Na tukiangalia jinsi ambavyo alivyoendelea kufafanua, akawa anaambia basi hizi mbegu nimezifananisha na wanadamu. Na kama siku na wakati kama huu, bado Yesu anatufananisha na zile mbegu ya kuwa tumezungumziwa kuhusu ufalme wa mbinguni mwaka baada ya mwingine, Jumapili baada ya nyingine, siku baada ya nyingine. Lakini je, unapolisikia unaelewa? Na ndipo Yesu akasema ufalme wa Mungu umefananishwa na, kama unataka kuingia ufalme wa Mungu unafananishwa uwe kama mtoto mdogo. Kwa sababu mtoto mdogo anaelewa, anaamini, anafahamu kwa wepesi wa vile unavyomweleza. Ukimwambia ondoka twende, hakuulizi kwa nini. Na tazama uhusiano wa mzazi na mtoto. Mtoto anaamini mzazi wake bila masharti. Haijalishi amejipata mahali ambapo panaweza dharauliwa, ama pahali ambapo pameinuliwa, ama pahali ambapo kuna upana, ama pahali ambapo pamefinyika. Maadamu tu huyo ndio mzazi anajua, anamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Akijipata mahali ambapo wako nje, anaamini huyo mzazi. Hakosi kumwamini kwa sababu anaona wengine wako mahali pazuri, panapendeza, panaonekana kufaa machoni pa wanadamu, lakini yeye anajua huyo ndio mzazi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Basi ukiangalia hii mfano, nataka niseme Yesu alipeana hii mfano ya kuwa hizi mbegu tofauti zikajipata zingine njiani, kwenye miba, kwenye pakavu, kwenye udongo ambao haukuwa umekidhi kimo, ulikuwa tu chini tu, huko tu juu, lakini hauna kimo ndani. Na baadaye akazungumzia kuhusu udongo ambao ni mzuri. Na nataka kuuliza, je, wewe waamini? Na kama utaniuliza waamini nini, nitakuuliza waamini kwanza imani yako. Kwa nini wewe huja kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapokuwa na imani yako iko thabiti, basi huduma na maisha ambayo unaishi inaonekana wazi, haina shaka, kwa sababu unapokuwa na imani unaamini kabisa ya kuwa mimi ni Mkristo, sina shaka. Nikijipata mahali watu ambao wana debate ama wanavutana, wanapingana, ni hii njia sio hii njia, ni hii imani sio hii imani, mimi ninajua nimeamini Mungu aliye kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sina shaka. Basi kama waamini na unaniuliza nini, nitaanza kwanza na kanisa ambao umeingia. Je, unaamini mahali ambapo umekuja na umeamini na unajua kwa nini umekuja? Kristo mkate wa uzima. Tazama jina lile ambao ule ambaye alipewa ufunuo akasema Kristo mkate wa uzima. Na huo mkate wa uzima ukapatikana mahali panaitwa Kanuku. Baada ya miaka mingi wewe pia umeingia hapo. Je, unaamini hakika ya kuwa Kristo mkate wa uzima wana maono, wana mafunzo, wana imani ambayo mimi sina shaka niko ndani. Siko mguu mmoja ndani mwingine nje. Kukiwa na miradi, kukiwa na jambo, mimi kuna zile ambao mambo mimi ni pamoja na kuna zingine mimi si pamoja wa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza na kusema mfano wa kuwa mtoto na mzazi. Mtoto akijipata mahali ambapo kuna uzito, hatoki akaenda kwa nyumba nyingine na akasema hapa ndiyo kwetu. Ye anatambua pao. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe unatambua kwa imani yako pahali umekaa, mahali ambapo Mungu anakuzungumzia, mahali ambapo umekuja kwa madhabahu haya ambao unasema ninaamini ya kuwa ninapoleta zaka yangu ikiwa kamili, ninapoleta sadaka yangu, sina shaka kwa sababu ninaamini. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoleta, ninaleta ikiwa bora, naleta ikiwa the best. Basi nataka kukuuliza tena, je, waamini? Na tujifunze sasa. Ukiangalia udongo ulio bora, ulio mzuri, kama ni mzuri ni kumaanisha kuna kitu umefanyiwa. Na mifano ya mbegu ambazo zilijipata mahali njiani, njiani hapana identity, kwa sababu pale njiani tumeambiwa ndege wakapita wakakula mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Pale njiani labda kuna wanyama wakakanyanga ile mbegu. Pale njiani kuna jambo ambalo limefanya ile mbegu isinawiri. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe bado uko njiani ama umesema mimi hapa ndipo nakutana na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama vile nimepeana mfano wa familia, kuwe na uzito, kuwe na wepesi, kuwe na mazuri, kuwe na lolote, unabaki kuwa wa ile familia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu ama kuna Wakristo wa misimu. Kuna msimu ambao wewe ni Mkristo na kuna msimu haijulikani vizuri. Kuna vuguvugu haijulikani hakika uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Tazama somo tulilosomewa na Danieli. Na kabla tujaenda hapo, nataka kusisitiza, je, unaamini kile ambacho unafanya kama Mkristo? Kama una hiyo imani, basi unakuja ukiwa mzima, haukuji nusu nusu.
Hauna wakati wa kuleta chuki, kutosamehe. Kuna mambo ambayo unapofanya amuzi inakusaidia wewe kusema mimi imani yangu hainiruhusu kubeba mizigo, kwa sababu ninaamini ya kuwa neno linaniambia njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mzigo mzito, nami nitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Basi ukiwa na ile imani unasema ingawa safari ni mzito, nina imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanaangalia hali ya mambo ambao inafanyika, kama vile kuna maandalizi ya kama michezo ya kombe la dunia, nilikuwa nasikiza jinsi ambavyo hali hiyo michezo itafanyikia, na nasikia vile ambavyo wanajiandaa, na inashangaza kuwa kwa sababu ya kile ambacho wanaamini, vitu ambavyo hufanyika wakati wa ile michezo huko wamepewa masharti. Wameambiwa ukitaka starehe nyingi zimetengwa mahali. Ukitaka kutembea kama ni mke na mume, sijui kama hakika ni ukweli, wanasema lazima uwe na cheti ya kuonyesha kama wewe you are a couple, or else tembea vile hao wanafanya, ama kama sio hivyo vaa umejifunika kila mahali. Sasa nilikuwa nasikiza nasema, tazama watu ambao wameweka kile wameamini, na haijalishi ati ulimwengu wote umekuja huko kwao. Sasa walegeze kamba waseme sasa nyinyi fanyeni vile huwa mnafanya kwenyu, kwa sababu kila dunia yote imekuja huku. Lakini wao wanawaambia ni sawa, sisi tumewakaribisha, dunia yote iko kwetu, lakini mkija kwetu sisi tunaishi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ni la kushangaza ya kuona kwamba watu wanaweza toa tu hilo agizo, mpaka wengine wanaanza kulalamika, hapana, haingekuwa huko, haikuwa iwe huko, kwa sababu wamefikia kuna kitu ambayo imenenwa. Na nilikuwa nazungumza na rafiki yangu ambaye alibahatika kutoka nje ya Kenya, hakuenda huko, na akaniambia huko Kenya ni kuzuri, kwa sababu inapokuja kuhusu dini kuna watu wanamwamini Mungu, huku kuna watu hata wajui Mungu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Huko ukijaribu kuzungumza, kuhubiri kuhusu Kristo, unashtakiwa na ameenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini tukienda kwa Danieli? Ya kuwa kile ambacho unaamini, simama thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Danieli akawa amejipata kwa mazingira ambao mfalme ameunda, unaweza sema ni mabunge wake ama ni kampuni yake, na ametafuta wafanyi kazi, na akawa Danieli ni mmoja wao, na akawafanya watu ambao wataangalia ile kazi ili asipate hasara, na wakawa wanafanya vizuri. Na Danieli akawa akaneno ya kuwa ni mtu ambaye ako na roho bora, roho bora, spirit of excellence. Kazi yake haikuwa na corruption, haikuwa na ufisadi. Na watu wakaungana kusema, huyu kwani amekuwaje? Na Danieli hakutishwa na hilo, kwa sababu walipoenda mpaka wakafanya mfalme aweke sharti ya kuwa wasiabudu Mungu mwingine, Danieli hakukoma. Ilikuwa kawaida yake, daima alikuwa anaomba mara tatu kwa siku, anaomba, ilikuwa ni tabia yake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe tukisimama leo waambiwe Ephantus simama hapa, na kwa sababu huwa mko na Sara wakati mwingi, hebu aseme tabia yako. Tabia yako ni gani? Ama mzee fulani, hebu tusikie tabia yako. Danieli kawaida ilikuwa ni hakuwa anasumbuka kuomba, hakuwa anasumbuka, ilikuwa ni kawaida yake. Bwana Yesu asifiwe. Na basi nataka kusisitiza nikuulize, je, unaamini? Kwa sababu ya kuamini kwa Danieli, hata masharti ilipotolewa, yeye aliendelea. Na ikawa wafalme wakadhani, wale watu walipoona ya kuwa wamemshika na kile anapenda, mfalme alihuzunika, akasema, Danieli ni mfanyikazi wangu mzuri, imekuwaje sasa nitampeana kwa simba amalizwe? Akahuzunika mpaka akawa ukisoma hapo inasema hakulala, akawa mpaka amefunga. Na alipokuja siku ya pili akaja, akawa amerauka, akaita Danieli. Naye Danieli kwa sababu ya kawaida yake, alipojipata katika shida hakuweka chuki.
Kuweka utangamano, hakuleta kile ambao unasema kama mwananchi wa kawaida angesema, mimi huyo sitaki kumuona, huyo sitaki kumsikia, wameniletea shida, wamenitupa kwa janga. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamwamini Mungu, kuna vitu anakusaidia kuovercome. Danieli alipoitwa na mfalme akasema kama jinsi uishivyo, ile heshima alimpea kabla hajaingia kwenye shida, bado alimpea akiwa kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa kwenye shimo pamoja na simba, mfalme akashangaa, bado yuko hai, mtoeni haraka. Nataka tusome nikimaliza mstari wa 23. Na mfalme alipoona kuwa Danieli hakuuawa kama vile walikusudia, na aliona ilikuwa ni njama, ilikuwa ni watu wameungana, kama vile kazi ya yule mwovu shetani huwa ni shetani hana mpango mwema juu ya yoyote. Kazi yake ni kuua, kuiba na kufanya nini? Kuangamiza. Mfalme akawa ameshangaa. Na hapo 23, sikia kile ambao alisema ninapomalizia. Biblia inasema usome tu Danieli yote 6, but tumesoma chache na tumalizie hapo 23. Inasema hivi: Mungu wangu, Mungu wangu, mfalme uishi milele. Amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakaletwa wale watu waliomshtaki Danieli, akawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda wakawavunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, wale walikuwa na ile njama ovu. Mfalme alipotambua siri yao imejulikana, akasema, alifurahi sana, akasema Danieli toka. Na akaita wale ambao wote walimletea ile habari na wakamfanya aweke sahihi ya kuwa mtu asifanye hivi na akifanya hili ndiyo thawabu. Akasema, njooni nyinyi nyote, wake zenyu na watoto zenyu, watoto wenu. Hii ni ya kushangaza kwa sababu wake hawakuwa huko kazini, watoto hawakuwa huko kazini kwa wale ambao walipanga njama. Nataka tujifunze jambo tunapomaliza. Mambo ambayo unafanya kwa kutoamini inadhuru kizazi chako, inadhuru mtu ambaye mmeitanishwa, mke, mume, hata ni mtoto wako. Tazama inavyohuzunisha ya kuwa watu walipanga njama na sasa watu ni kama, hebu tazama hiyo picha. Wewe uko mahali kazini na jambo imefanyika, na unapopewa ile punishment unaitwa wewe na jamii yako, watu hata hawajaingia pale unafanyia kazi, wameitwa, watoto wako wameitwa, wengine wako ng'ambo, wako wapi, njooni. Kwa nini? Kwa sababu ya makosa yako. Basi nataka kumaliza nikisema hivi, kama vile Danieli naye kwa imani yake alisimama imara. Jambo ambalo unafanya wewe uamini ama ukose kuamini, kuna madhara yake. Sijui wewe utakuwa upande wa kutoamini ama kupanga njama, na ile njama utafanya kile ambacho hautaamini. Utakapokuwa mtu wa kutokuwa na imani na kuamini Mungu, inadhuru jamii na watoto wako. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anapenda, alikuwa anapita tu sasa, na nataka tutasimama tuombe. Alikuwa anapita na akawa anahurumia, akapata watu ambao ni walevi, wamelewa chakari.
Na walikuwa wanasumbuka, ilikuwa ni kawaida yao, ilikuwa ni tabia yao. Na akawauliza, je, kwa nini mnafanya hivyo? Hawakuwa wanazungumza. Akasema, nataka kuwafanyia mfano alafu muweze kunisaidia kunipatia jawabu. Akaleta glasi mbili akaweka hapo, akasema sasa nataka nimetafuta minyoo, sijui kama alitoa kwa ng'ombe ama kwa shamba ama wapi, akaweka kwa glasi moja na ingine. Mnaona inafanya nini? Wakaanza kuzungumza. Inatembea tembea ndani ya glasi. Na ingine pia inatembea tembea, ina vile huwa inatembea. Basi akasema, vile swali niliwauliza, mbona mnafanya hivyo? Nataka sasa mnijibu kwa mfano. Akaweka maji, akasema, na hii mvinyo mnakunywa nipeni kidogo. Wakiangalia waone akinywa, wakaweka kwa glasi nyingine. Akaanza, kwa yote hii iko na minyoo, iko na minyoo. Akaambia, sasa tazameni nini kinatendeka. Oh, akasema, oh, hii ya maji naona bado inatembea. Na hii iko na mvinyo. Imefanyika nini? Imeyeyuka. Imefanywa nini? Imeyeyuka, hata haionekani, imekuwa imeisha. Akauza, sasa kwa nini mnakunywa huu mvinyo? Sasa mtaendelea kunywa? Mmoja akasema, tutakunywa. Kwa nini? Kwa sababu unaona hii itatusaidia kuua minyoo kwa tumbo. Sasa alikuwa anajaribu kuambia, unajua kama kile ambacho unaamini kuna madhara yake. Kama wewe utaona hiyo unafanya itakusaidia hivyo. Na yeye alikuwa anajaribu kuambia kama inaua minyoo inamaliza, itakuua hata wewe. Itakuchoma tu hivyo, inachoma hii minyoo. Lakini yeye aliona nini? Ati minyoo imekufa, hata kwa tumbo itafanya nini? Basi sasa sijui wewe utaamini nini. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Nataka nirudie niseme, kutoamini kwako inaweza kuwa wewe unajiona tu wewe peke yako, lakini nataka uangalie nyumba yako. Kuna kitu aidha kinatendeka kwa sababu ya kutoamini kwako. Kuamini kwako pia kuna kitu kinatendeka, sijui ni nini, lakini nataka uende na hilo wazo na useme mimi nimeamua, na kile umeamua, believe in it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu madhara ya either way ipo, na Bwana anatukumbusha kuwa kama vile rotuba njema ilikuwa inazaa mara 60, mara 100, 60 na 30, ni kumaanisha kwa sababu ile udongo ulikuwa mzuri, na kwa sababu ulikuwa mzuri umefanyiwa kazi. Sijui wewe utakubali Mungu akufanyie kazi na umwamini, utakuwa na mazao. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuinamishe nyuso zetu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa njia yako ya kipekee wajua jinsi ambavyo umemnenea kila moja, na najua ya kuwa Bwana kila moja anatamani kujitambulisha na udongo ulio mzuri. Natajua Bwana, katika uzuri ule Bwana kuna matayarisho, kuna kujitoa, kuna rotuba, kuna mambo mengi ambayo inafanywa ndio uzuri uonekane. Baba, naomba ya kuwa Bwana ukatusaidie tukawe na mazao mara dufu na zaidi, na wakati wetu utakapofika wa kuangaliwa Bwana, ni nini ambacho tuko nacho Bwana. Bwana, tunaomba tusipatikane ya kuwa Bwana tulikanyangwa, tulinyongwa na miba, tuliliwa na ndege, tuliliwa na wanyama. Bwana, tuomba Bwana usaidie kila aliye mahali hapa Bwana kujichunguza na kujiuliza, Bwana, niko wapi? Ni mbegu ambao iko mahali gani? Je, kuna zao unaweza sema katika Christ Bread of Life? Naweza simamisha mbele ya Mungu na niseme hakika hili ni zao nzuri kwa sababu ya kuamini Mungu, kwa sababu ya imani ambayo nimetembea nayo. Kama vile Daniel alitolewa kwenye janga na tundu na akaokolewa na malaika kwa sababu ya kufanya amuzi. Hata kama niko mahali nimefinywa, nitasimama na imani yangu. Baba, tusaidie na utupe nguvu katika maisha Bwana, tubariki nayo. Haya tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.